Mike Chalo atujuze kulikoni, hali ipo namna gani na shughuli imekuwa namna gani? Mike Chalo, iwapo unanipata, mvua inakabiliwa kwa namna gani katika kaunti hiyo?
Naam, asante sana Liz. Kwa maana hiyo, asubuhi ya leo nimeungana na baadhi ya wakazi katika jiji hili ambao nitakuwa na dadavua nao masuala ya mafuriko hapa katika kaunti hii na vilevile swala la kufurika kwa maziwa katika kaunti hii. Kumbuka kwa muda mrefu wakazi wa Mwariki hapa katika jiji la Nakuru wamekuwa waathiriwa wa mafuriko ya ziwa sawa na katika kaunti ya Naivasha. Lakini bila kupoteza muda, wewe kama mkazi wa jiji hili, kama utasongea na uanze na jina lako, pengine unadhani kaunti ya Nakuru iko tayari kwa kukabili mafuriko kama yale ambayo tuliweza kuyashuhudia katika kaunti ya Nairobi?
Kwa majina naitwa Matthew Lesanjo. Kama mkazi wa Nakuru naweza sema Nakuru County haiko tayari kuhandle mambo ya majanga. Tunajua ya kwamba mambo haya tumekuwa tukisema itaweza kushughulikiwa in good time, but unakuta wakati kunanyesha watu wanakutwa in a very very vulnerable state. Just kujibu swali yako, naweza sema ya kwamba Nakuru County, I can honestly say we are not prepared for disaster.
Kwa nini?
Even the response time, tumeona for instance, right now as we are speaking, drainages za Nakuru are at a very very bad state. Okay, so wale ambao wakati mvua ilikuwa inaathiri wale ambao walikuwa wanaathiriwa na mvua Ijumaa, hapa Nakuru pia sisi hatukusazika because number one, barabara zetu ziko katika hali mbovu kabisa. So kukinyesha mvua kama ile unakuta haujui mahali pothole iko na haujui mahali ni flat surface. So that notwithstanding, yale maji ambayo yale mafuriko yakiteremka mahali yanaenda kule chini, yanaenda kukuta watu, kutoa watu kwa manyumba and utapata ya kwamba the response time for the county government is actually utakuta kila mtu analia because wakati wanahitaji ule msaada no one is responding. That is the most unfortunate thing.
Asante sana. Pengine niweze kuungana na mwingine. Wewe kama mkazi wa jiji hili, pengine mapendekezo yako ni gani ya kuhusiana na kaunti kwa utaarifu wa majanga, vile vile ukiangazia masuala ya kufurika kwa ziwa Nakuru na ziwa Naivasha ambao wakazi wengi wamebaki kuishi ndani ya maji kwa muda wowote?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Kennedy Wainaina Mbugua. Mimi ni mkaaji wa mjini Nakuru na mimi ni mfanyabiashara mimi ni driver wa taxi. Na ikifika ni mambo ya mafuriko kaunti yetu ya Nakuru, hatujawahi kuwa tayari. Wacha kuwa ati tuko tayari, hatujawahi kuwa tayari hata dakika moja. Maana ukiangalia wakati tunapatwa na hizi majanga, unapata ya kwamba ile response ya county government hakuna. Nitakupa tu mfano mzuri. In our main entrance ya Nakuru town pale kwa bridge ya train, kukinyesha mvua ambayo itapita masaa 2 pale, hata lori yenyewe haiwezi pita. Kwa miaka imeenda ikapita, hakuna governor amewahi kuja akajaribu kusuluhisha ile tatizo la maji pale kwa kiingilio cha mji wetu wa Nakuru. Na miaka ambayo ilipita kumewahi fanyika janga pale, watu walitolewa kwa matatu na yale maji na wakasombwa, watoto walienda kutolewa na huku chini langalanga. So ukiangalia hata maji ambayo inapita Nakuru town, our drainages are very poor. Ukiangalia ambao walitolewa katika majumba zao na kufurika kwa Lake Nakuru, Lake Naivasha, kaunti yetu hakuna response wamewahi peana. Wao tu ni midomo mitamu mitamu pale, lakini ahadi ambazo wanapeana hawafanyi.
Pendekezo lako la unatoa suluhisho gani?
Mimi ningeulizwa, maana najua kuna kuwa na zile pesa za kukimbishana na majanga kama haya yakifanyika, kuna zile pesa huwa zinatengwa. The first thing our county government inafaa kufanya, work on our drainage system. It's very poor, it's pathetic. Wakishatengeneza zile drainages, hata maji ikitoka huko juu prison itakuja kaa imeteremka imeenda mpaka huko lake. So mimi ningeulizwa, ningesema tushughulikie drainages kwanza, maana hata haya mambo yalikuta watu Nairobi ni kukosa kwa drainages. So maji hayana kwa kupita, na kama Mswahili alivyosema, maji hufuata mkondo. Yeah.
Asante sana Liz, ndo baadhi ya maoni hayo ya wakazi hapa katika jiji la Nakuru, na kama wamesema njia za maji zile ziweze kufunguliwa, manake maji hufuata mkondo. Kwako Liz.
Asante sana Mike Chalo. Na wengi wa Wakenya wanasema kwamba kaunti mbalimbali hazijajiandaa katika maswala ya mafuriko na haswa mvua ambazo zinashuhudiwa. Ni kitu ambacho kimezungumziwa, sio kaunti moja au mbili.